Fadhila za mwezi wa Ramadhani. Fadhila za mwezi wa Ramadhani ya kwanza, Allah asema katika Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao umeteremshwa Qurani ndani yake. Hudan linnas, kwani uongozi kwa watu, wabayinati minal huda wal furqan, na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Fadhila za mwezi wa Ramadhan ya pili, saumu ni faradhi ili kufikia ucha Mungu. Allah asema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Saumu ya Ramadhani humfikisha mja kwenye takwa. Fadhila za mwezi wa Ramadhani ya tatu, usiku bora kuliko mwezi 1000. Allah asema katika Quran, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Qadr ni bora kuliko mwezi 1000. Hii inatuonyesha ibada ya usiku moja ni bora kuliko ibada ya miaka zaidi ya 83. Fadhila za mwezi wa Ramadhani katika hadithi za Mtume. Ya kwanza, Mtume asema rehma na amani zimshukie, idha jaa Ramadhan, unapofika mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, mlango wa pepo hufunguliwa, wa ghulqat abwabu nar, na mlango wa moto hufungwa, wasuffidat shayatin, na mashetani hufungwa. Fadhila za mwezi wa Ramadhan katika hadithi za Mtume ya pili, kusamehewa madhambi. Mtume asema rehma na amani zimshukie, man soma Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, kwa imani, wahtisaban, na kutarajia malipo, ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyotangulia. Muttafaqun alayhi, imesoma na Bukhari na Muslim.
Hukumu ya somo ya Ramadhani katika kauli za maulama. Ya kwanza, ijma. Qala Imam An-Nawawi, Imam An-Nawawi alisema rahimahullah, Allah amrehemu, ajmaa almuslimun, Waislamu wote wamekubaliana ala wujubi somi Ramadhan, jua kuwajibika kufunga Ramadhan. Hukumu ya somi ya Ramadhan ya pili, hukumu ya anayekana faradhi yake. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama alisema man ankara wujuba somi Ramadhan, anayekana kuwajibika kwa somi ya Ramadhan, fahuwa kafirun biijmai lmuslimin, ni kafiri kwa makubaliano ya Islamu. Inatuonyesha kuwa kukana faradhi ya somu ni kukufuru. Hukumu ya somu ya Ramadhani ya tatu, kuacha kwa uzembe bila kukana. Qala Imam Adh-Dhahabi, Imam Adh-Dhahabi alisema rahimahullah, Allah amrehemu, man taraka soma Ramadhan, anayeacha somo ya Ramadhan tahahuna, kwa uzembe, fahuwa ala khatarin adhim, yuko katika hatari kubwa. Ufahamu ya kwanza, kufunga Ramadhani lazima. Ufahamu ya pili, kana wajibu wa saumu ni kukufuru. Ufahamu wa tatu, kuacha bila hudhuru ni dhambi kubwa. Somo ya Ramadhani ni faradhi ya wazi katika Qur'an, ni nguzo ya Uislamu katika Sunna na ni jambo lililokubaliwa katika jamaa ya maulama.